Joyce anaishi na mama yake pamoja na baba yake wa kambo. Baba yake wa kambo na Joyce ni handsome sana, yaani HB. Halafu ana kipato kizuri tu, yaani Waswahili husema pesa ya kubadilisha mboga anayo. Joyce wakati mama yake na baba yake walipotengana, aliamua kwenda kuishi na baba yake kwa sababu alikuwa bado akiendelea na masomo. Alipomaliza form 4 aliamua kwenda kuishi kwa mama yake ambaye aliolewa na kijana mmoja handsome sana, lakini pesa ya kubadilisha mboga alikuwa anayo baba huyo. Ni kijana tu wa umri wa wastani, lakini ni kijana ambaye anajipenda sana, baba yake wa kambo na Joyce. Basi Joyce alipokwenda kwa baba yake huyo na kuishi pamoja na mama yake. Mama yake Joyce ni mtoto wa mjini pia, kwani ni beautiful fulani ambaye anajua kuvaa, anajua kula na anajua jinsi gani ya kujilemba. Na kama ilivyo ada vile, mtoto wa nyoka naye ni nyoka. Hivyo na Joyce amemranda mama yake. Basi Joyce naye baada ya kumaliza masomo yake na kwenda kuishi kwa baba yake wa kambo, basi ugonga vidude, yani huwa smart sana na mapafyumu ya kibei kama ambavyo mama yake anavaa nguo nzuri pamoja na manukato ya kibabe zaidi. Lakini Joyce alikuwa anapagawishwa sana na baba yake wa kambo. Anapomwona anajikuta tu ghafla moyo wake utokea kumpenda baba yake huyo wa kambo. Siku moja baba yake wa kambo alikuwa akirudi kutoka kazini, na Joyce na mama yake walikaa nje, walikuwa wanapiga stori na kuchati katika smartphone zao. Joy bwana alipomwona baba yake alimkimbilia kwa maana ya kumpokea baba yake wa kambo huyo. Kama unavyojua tena, watu wenye kipato kidogo hutaka huiga maisha ya kizungu zaidi. Basi Joy alimkimbilia baba yake na kumpokea mfuko, lakini before alimuhagi, yani alimkumbatia na akampa bega kushoto na kulia, then akampokea mfuko na kuelekea nao kwa mama yake pale alipoketi. Hali ilikuwa hivyo, lakini Joyce alipomkumbatia baba yake wa kambo, yani HD huyo, alikuwa ni handsome sana. Basi Joyce aliweka kifua chake kwenye kifua cha baba yake wa kambo huyo, alijikuta amefarijika sana na kujikuta mwili wote umesisimka baada ya kumkumbatia baba yake huyo, kwani Joyce pia alivutiwa sana na baba yake, lakini kama unavyojua tena, ile ni tamu ya mama. Mambo yanaendelea hivyo. Joyce alipopokea ule mfuko akaupeleka pale kwa alipoketi mama yake, na baba yake alifika pale tayari akasalimiana naye, na mama yake akaingia na baba yake ndani na kuendelea na mambo yao mengine tena. Basi Joyce hali ile ya kumkumbatia na kumuhagi baba yake wa kambo ilimchanganya sana. Mara tu alipokwenda kumkumbatia baba yake huyo na kuona kwamba kifua kimejaa, na yeye alijikuta kwamba amekuwa kwenye wakati mgumu sana, kwani ile hagi ilimsisimua mwili wake kwa kikubwa sana na kujihisi kwamba anatetemeshwa sana na mahaba ya baba huyo. Lakini Joyce alikuwa na maswali ya kujiuliza tu kwamba huyu ni baba yangu wa kambo na huyu ni mama yangu mzazi, yani hii ni tamu ya mama. Je, nitafanyaje ili mradi tu moyo wangu upate kutulia? Basi Joyce alikuwa na mawazo sana na kujuta kwa nini alitoka kwa baba yake na kuja pale, kwa sababu ametokea tu kumtamani baba yake wa kambo na si vinginevyo. Basi kama ilivyo ada ya Joyce, siku moja mama yake na baba yake wa kambo waliamua kwenda out kidogo. Hivyo alimtaka Joyce naye ajiandae kiasi cha kutosha, kiasi kwamba waende wote kwa pamoja kwenda kuenjoy huko na kula bata kwa uzuri zaidi. Joyce alifurahi kwa sababu alinunuliwa nguo nzuri na baba yake huyo. Basi akawachukua katika gari yake na kwenda kula bata na kuenjoy maisha. Joyce bwana, kila akimtazama baba yake hupagawa zaidi, na wakati mwingine husema, da, kwa nini mama alimwahi yeye? Kwani nimetokea kumpenda sana baba yangu wa kambo. Joyce hupagawa zaidi, na baba yake huyo wa kambo ni HB, alafu akivaa ni mwanamume mwenye kupendeza na mwenye mvuto mkubwa sana. Basi Joyce alikuwa akijiuliza maswali tu ndani ya kichwa chake na kusema kwamba angelikuwa baba yangu mzazi ni kweli, lakini ni baba wa kambo. Ah, nitamlia timing tu, ila mama akijua ni tatizo pia, nashindwa nifanyeje. Maneno hayo alikuwa akizungumza Joyce ndani kwa ndani na kujipa majibu mwenyewe. Basi walikwenda kuenjoy huko wakakoga. Sasa ilipofikia wakati wa kuogelea katika swimming pool, ndipo kila mmoja alivaa nguo za kuogelea. Baba yule alivaa pensi, yani kibukta cha kuogelea, pamoja na kifua chake na kuacha tumbo lake la six pack lenye mvuto na mwili mkubwa kabisa, kifua kimetuna. Basi Joy alichanganyikiwa kwa kweli, akimtazama baba yake huyo na kupagawa zaidi. Hali ile ilimfanya Joyce achanganyikiwe kwa sababu amezoea tu kumwona baba yake akiwa na nguo zake, lakini kile kifua kilimchanganya sana na macho ya baba yake pamoja na uhandsome wa baba yake wa kambo huyo, yaani ni baba yake mdogo. Basi Joy akawa anapiga swimming pool huku huku akiwatazama mama yake na baba yake wakiogelea kwa pamoja, hali ya kuwa sasa Joy akaanza kuwa na wivu na mama yake sasa na kuhisi kwamba da, mama anafaidi zaidi. Joyce bwana alishindwa kuwa na namna yoyote ile ya kufanya kwa sababu tayari yule ni mume wa mama yake na hivyo hakuwa na namna nyingine ya kufanya. Basi walipomaliza burudani ile, ilifikia wakati sasa wanataka kuondoka, hivyo wakapanda gari na kuondoka kurudi nyumbani kwa mapumziko. Joy alifurahi sana, lakini mawazo yake yote hayakuwa katika ile bata. Ye fikra zake kubwa zilikuwa katika HB wa baba yake mdogo, yaani baba yake wa kambo. Basi mambo yalikwenda hivyo. Siku moja bwana, mama yake na Joyce alisafiri kuelekea huko kijijini kwao kwa bibi yake na Joyce, lakini Joyce alimwambia abaki tu pale ili awe mwenye kumpikia pikia baba yake mara anaporudi kutoka kazini, na yeye hatachukua muda mrefu, ila atakaa huko ndani ya wiki moja hivi ama na zaidi kidogo. Basi bwana Joyce kwake ile ilikuwa ni nafasi nzuri sana, kwa sababu alikuwa akiwaza vitu vingi juu ya baba yake mdogo huyo, yaani baba yake wa kambo, na kufikia Kuwaza kwamba sasa mama anakwenda kijijini kumwona bibi, basi ni wakati mwafaka wa mimi kutafuta namna gani nitaweza kumshawishi baba yangu mdogo huyo. Basi Joy kama kawaida, mama yake akasafiri na Joy akabaki na baba yake mdogo, yaani baba yake wa kambo. Siku moja bwana Joy, wakati baba yake wa kambo amerudi kutoka kazini, Joy akampa pole baba yake huyo kwa kumwambia pole sana baba na kazi. Baba yake akaitikia asante mwanangu. Lakini baba yake hakuwa ni mtu mzima sana, alikuwa ni kijana tu wa wastani mwenye kujipenda na mwenye muonekano mzuri. Basi Joy akawa anamwangalia baba yake huyo kwa mahaba zaidi, kwa macho yenye mvuto na kuregea, na alishindwa amwambie nini baba yake huyo. Basi baba yake alikuwa anatazama TV sebleni kama ilivyo ada. Basi yeye Joy alirudi na kukaa ndani kwake huko chumbani, akawa anawaza jinsi gani anaweza kumshawishi baba yake na kumpa anachokihitaji yeye. Basi baba yule alikuwa ana lile wala hili, ulikuwa ni mtihani tu. Basi Joy akapata mbinu nzuri ya kuanza sasa. Ni wakati mwafaka wa kuanza na baba yake huyo, ili mradi tu aweze kupata anachokihitaji. Siku ya tatu baba yake aliporudi kazini, alipokaa sebuleni, walikaa pamoja yeye na Joy, yani mwanawe wa kambo, na Joy yani huyo ni baba yake wa kambo. Alimwambia, baba, leo nataka ule nini usiku? Baba yake akamwambia, da mwanangu, usipate sana shida kwa sababu mama yako hayupo, hata nikinywa chai tu si tatizo. Joy akamwambia, akakaza moyo na kumwambia baba yake, baba usijali, mimi nipo kwa niaba ya mama hapa. Chochote kile ambacho mama anakupatiaga basi mimi niko tayari kukupatia, wala usijali. Yule faza akamtazama sana Joy, na Joy naye amenona, ingawa ndio mtoto wake, sasa atafanyaje? Lakini Joy alikuwa akimtamani sana baba yake. Lakini baba anatambua kwamba Joy ni mzuri kwa umbile, lakini ndio tayari kashakuwa mwanaye, ingawa si mwanaye wa kumzaa mwenyewe, lakini ametoka tumboni kwa mkewe. Basi kauli hile ilimtisha sana baba wa kambo na Joy, na kuanza kuumiza kichwa na kuitafsiri kwamba alikuwa anamaanisha nini kwa kusema kwamba chochote kile ambacho alichokuwa akikufanyia mama, basi nami niko tayari kukufanyia. Hali ile Joy baba yake wa kambo na Joy ilimchanganya kidogo, kutaka kujua kitu gani hiki huyu mtoto amemaanisha, ama amemaanisha upande wa chakula ninachokitaka ama vinginevyo. Basi Joy akarudia tena kauli yake ile, akamwambia baba, usijali, chochote kile ambacho mama alikuwa akikupatia mimi niko tayari kukupatia. Baba yule akashusha pumzi kwa hofu, lakini akasema okay, nipatie tu chai ninywe mwanangu, wala usijali, sitaki nikusumbue. Basi wakati baba anakunywa chai, Joy alikaa pembeni hivi katika kiti akichati na simu yake. Basi mara ghafla tu Joy akajifanya kama amedondoka chini hivi na kushika maeneo yake ya kifua sehemu ya kushoto, kwa kumaanisha kwamba moyo unamuuma sana kupindukia. Na simu akaibwaga pembeni kabisa na kuanza kuugulia kimaumivu. Basi hali ile baba yake wa kambo na Joy alishtushwa sana na akashuka katika kiti na kumfuata alipo Joyce. Basi Joyce akalia huku akishika sehemu yake ya ziwa la kushoto kwa kumaanisha kwamba ndipo maumivu yanapokuja juu yake. Basi yule baba akamwambia, nini mwanangu, nini tatizo? Joy akawa analia kwa huzuni sana. Basi Joy akamwamuru baba yake huyo akamwambia, baba, mkono wangu nikishika kwenye ziwa langu la kushoto ndiko sehemu nahisi napata unafuu, hivyo na kuomba uchukue mkono wako baba uniweke katika ziwa langu la kushoto ili mradi moyo usidunde kipita kiasi. Baba yule alikuwa na nia nzuri tu kwa kujua kwamba anamsaidia Joyce. Basi alichukua mkono wake wa kuume na kuukandamiza katika ziwa la kushoto la Joyce, alimradi aweze kumtuliza tu maumivu ya moyo ambayo anayoyasema. Lakini baba huyo aliwaza kumpeleka hospitali Joyce. Lakini Joyce akamwambia, baba, mimi haya ni matatizo yangu ya siku nyingi sana, hivyo hakuna sababu ya kunipeleka hospitali, kwani dawa yake mimi naijua. Yule baba akamwambia, ama nimpigie mama yako? Joy akasema, hapana, usimpigie mama, najua mama ana pressure sana, ukimpigia kuhusu matatizo yangu basi faster tu atataka ageuke na hatotimiza yale malengo aliyoyafuata huko. Usijali tu baba, nitapata nafuu. Basi yule Joy akamwambia baba yake, ule mkono alipoweka katika ziwa lake la kushoto, alimwamuru baba yake huyo atumie mkono ule kama kuliming'inya hivi ziwa lake hilo na kupikicha chuchu, alimradi maumivu yapungue. Baba ilimjia wakati mgumu sana kufanya vile ambavyo Joy anataka. Hapo ndipo mtihani ulipoanzia. Basi Joy akasema, baba, naomba mkono wako uchezeshe katika hilo ziwa, then upikiche katika chuchu yangu, alimradi tu nipate kupunguza maumivu haya ya moyo niliyokuwa nayo. Yule baba alishtushwa kidogo kuona ni aina gani ya tiba ambaye Joy sasa anaitaka. Basi alifanya vile kutokana hili Joy moyo wake upate kupumua, kwani alizani ni kweli kuwa ni matatizo ambayo hanayo. Kumbe haikuwa ni kweli, ilikuwa ni janja janja tu ya Joy kutaka kumpata baba yake wa kambo huyo HB, yani handsome sana. Basi mambo yalikwenda hivyo, na baadaye Joy akamwamuru baba yake amshike sehemu ya pili tena ya kifua chake, alimradi tu apate moyo wake kutulia, kwa sababu moyo wake ulikuwa unadunda kupita kiasi. Lakini ilikuwa ni janja janja yake tu Joyce, si kweli kwamba alikuwa anaumwa. Basi yule mzee, yani yule faza HB, yani baba yake wa kambo na Joyce, aliona ni fresh tu kufanya hivyo kwa sababu mama yake hayupo na mtoto anahitaji kupata nafuu. Lakini wazo lake kubwa lilikuwa ni kutaka kumpeleka hospitali, ingawa Joyce hakutaka kabisa swala zima la hospitali, na alisema sifikiri kwenda hospitali baba, kwa sababu ni malazi ambayo nayajua na kila siku ndiyo malazi ambayo naugua tangu ninapokuwa naishi kwa baba yangu mzazi. Basi baada ya kumshika hivyo, Joyce alimwambia baba yake aongeze pia kummeng'enya ziwa la upande wa pili, kwa sababu akifanya hivyo ndivyo ambavyo yeye hujisikia nafuu.
Lakini yule baba HD alikuwa ni fundi sana wa kushika maeneo hayo kwa sababu anayajua. Basi alifanya hivyo kwa lengo la kutaka kumponesha tu binti yake huyo wa kufikia. Lakini Joy naye alianza matatizo mengine tena na kumwambia baba na kutoa sauti ya kelele yenye mvuto zaidi ya kimahaba, badala ile ya ugonjwa sasa imebadilika, kwa sababu baba alikuwa anafanya vizuri zaidi juu ya kumshika maeneo hayo ambaye Joy alihitaji baba yake afanye hivyo. Sasa ni hatari. Kiliendelea nini sasa hapo? Ni kuombe jambo moja tu ndugu yangu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba click button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozirusha. Basi wakaendelea pale kukaa na Joy. Joy akamwamuru baba yake wa kambo huyo amuinue na kumwingiza chumbani kwake ili akapate kulala kitandani ili apate dawa. Basi alimbeba na kumchukua na kumwingiza chumbani kwake. Huko Joy alimwomba baba yake atoke tena apate kupumzika, kwa sababu kwa kitendo kile alichomfanyia itakuwa ni first aid nzuri tu, hivyo akipata usingizi baadaye atapona. Basi yule faza, yani baba yake wa kambo na Joy, alifanya vile ambavyo kama Joy alivyomwamuru. Akamwacha pale katika kitanda chake, then yeye akatoka, lakini akawa anamsihi sana kumwambia Joy ampigie simu baba yake, yani ampigie simu mama yake. Yule baba alikuwa anataka kumpigia simu mama yake na Joy kumwambia kwamba kitu gani kinaendelea, lakini Joy alimkataza katakata kumwambia kwamba hapana, usifanye hivyo baba, namjua mimi mama yangu ana pressure na ananipenda sana, na mimi ni mtoto wa pekee, hivyo nikifanya hivyo ama ukifanya hivyo baba utamstua sana mama, na mama yangu namjua mimi ana pressure, tunaweza tukamkosa kabisa. Basi siku hiyo walilala salama, na yule faza asubuhi kama kawaida ilivyohada, ni mpambanaji wa maisha, kijana handsome na maisha anayajua, ni mfanya biashara, yuko vizuri. Kwa kifupi, hela ya mboga inapatikana. Basi akaondoka yule faza asubuhi lakini akimsisitiza Joyce kwamba ukijihisi tofauti naomba unipigie simu, nitarudi haraka, kwani mama yako hayupo na hapa nyumbani hayupo wa kukuangalia. Lakini kabla hapo alimuomba tu ampe ruksa kwenda kazini kama anajisikia vizuri, lakini kama anajisikia vibaya basi akae. Lakini Joyce alimwamuru baba yake wa kambo kwamba okay baba, unaweza ukaenda tu kupambana, kwa sababu leo nimeamka niko vizuri kidogo. Lakini halikuwa ni tatizo serious, ilikuwa ni janja janja yake tu Joyce kutaka tu kumtamani baba yake wa kambo huyo. Mambo yakaendelea. Baba kambo huyo akaelekeza kazini, na usiku kama kawaida akarudi zake. Aliporudi bwana alimkuta Joy amelala sebreni pale, ametandika zuria chini na amelala. Basi yule baba akamsalimia Joy na Joy akamwamkia baba yake, then wakaulizana hali kwamba anaendeleaje. Joyce alimjibu tu kwamba da, safa baba, naendelea vizuri, sina tatizo kama la jana, lakini nahisi tu leo kama tumbo linauma sana na sijui kwa sababu gani, na hapa chini ya kinena nahisi maumivu na kama vile kuna jipu linapoita. Basi baba yake wa kambo akamwambia usijali, nitakupeleka hospitali mwanangu. Basi Joy akamwambia, unajua baba, nikwambie kitu kimoja tu, mimi maradhi yangu si ya hospitali, kwa sababu hata nilipokuwa nikikaa kwa baba mara nyingi hunitokea hali hizi, lakini huwa nafanyiwa mazoezi fulani hivi ambayo nikifanyiwa hayo nakuwa niko vizuri kabisa, tofauti na ninavyojisikia. Yule faza akamwambia, okay, ninachotamani mimi ni wewe tu kukaa sawa, uwe safi, kwa sababu mama yako hayupo, na utakapokuwa sawa nami nitakuwa nafanya kazi kwa amani. Hivyo mimi utakachoniambia nitajitahidi kukifanya juu ya maradhi yako, ili mradi tu ukae sawa nami niweze kufanya shughuli zangu zingine. Basi Joyce akawa analalamika sasa tumbo kuuma, na akilishika na kwa kuinama hivi kuashiria ni maumivu makali sana anayoyasikia. Yule baba akamwambia, nini tena Joy? Akamwambia ni tumbo baba, ghafla tu limeanza. Basi yule baba akamchukua Joyce akamweka katika kochi, lakini Joyce akamwambia baba yake kwamba naomba uchukue mikono yako unikamate, yani ushike miwili hivi kwa pamoja, unikamate ili tumbo langu kama unalibana hivi, nadhani maumivu yatapungua. Wakati analishika lile tumbo juu ya nguo, Joy alimwambia baba, hivi sitoweza kuwa salama kwa sababu tumbo hulipati sehemu linapouma, hivyo natamani nitoe hii nguo ya juu ili mradi tumbo langu lionekane na ulishike vizuri. Baba yake na wakambo na Joyce akusita kwa sababu alijua ni maumivu ya kweli na si uongo, hivyo akuona cha ajabu sana kwa sababu ni mwanaye na mtoto wake wa kambo. Basi alishika mikono hiyo na kumkamata kana kwamba anamkumbatia kwa nyuma hivi, lakini kushika mikono yake katika tumbo hilo ili mradi tu asipate maumivu makali. Bakasi wakati anashika baba yule kwa nyuma kama ilivyo ada tena, Joy nilikwambia ni binti mzuri mwenye urembo, anafanana sana na mama yake, yani ni coplight na mama yake. Basi yule bwana kutokana na mkewe alisafiri kwa muda mrefu na alivyokuwa amemshika vile Joy, na Joy maumbile yake yanafanana sana na mama yake, basi yule bwana fikra za kichwa chake zilibadilika. Badala ya kutoa first aid akawa anawaza vitu vingine sasa. Na Joy akachukua mikono yake na kuizungusha kwenye shingo ya baba yake kwa nyuma na kuikamata na kujibinua hivi kana kwamba analia kwa maumivu makali, na mlio ambao ulikuwa ni hatari sana kwa mtu mimi kama wewe, sidhani kama tutatoboa hata kidogo. Basi hali ilikuwa hivyo. Baada ya vile sasa, Joy akaona sasa ni wakati mwafaka wa mimi kupasua tu jipu langu, yani kuzungumza tu ukweli. Wakati amemshika hivyo na kulalamika kwamba maumivu makali, Joy alianza kuonyesha dalili zingine tofauti na kuchezesha kiuno chake hali ya kuwa ameshikwa kwa kujinyonga hivi, lakini kujinyonga nyonga kule kulikuwa si kwa kawaida. Yule baba alikuwa anadhani maradhi tu, lakini naye pia fikra zilibadilika kwa sababu naye si malaika, ni mwanadamu kama wengine. Basi Joy akamwambia, nikwambie kitu baba yangu. Baba akamwambia, niambie. Akamwambia, unajua baba, we ni handsome sana na sidhani kwamba kama nitakwambia jambo langu hutonitekelezea. Baba yake alivyosikia vile neno handsome, akili zika connect moja kwa moja kujua sasa hapa nisipoangalia na kula kuku na mayai yake. Basi yule Joy akamweleza baba yake wa kambo moja kwa moja kwamba Kuna kitu nataka nikupe baba, lakini naomba mama asijue. Baba yake akamwambia usijali. Basi pale pale Joy akageuka na kubadilisha maradhi kuwa mapenzi sasa, na kuanza kucheza na baba yake na kumwonyesha show kali ambazo hata mama yake haziwezi. Hali ikaanza hivyo. Joy akamwonyesha baba yake kwamba mimi naweza zaidi kuliko mama. Basi baba huyo alipagawishwa na kazi nzuri ambayo alikuwa akiifanya Joy wakati huo. Baba yule akajisahau kabisa kabisa na kudhani kwamba huyu ni mwanaye. Basi akafanya kile ambacho ameamuliwa kufanya na Joy. Tamati amejikuta amekwisha maliza kila jambo. Joy anamwangalia baba yake na baba yake anamwangalia Joy. Joy anainuka na kulala kifuani kwa baba yake wa kambo. Yule baba alishtushwa sana kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye kipato, lakini zile mbiringa mbiringa za Joy zilimchanganya na kuanza kufananisha kati ya Joy na mama yake. Baba yule alifanya vile kwa kujua kwamba si mwanaye mzazi, ila ni mtoto wa mkewe tu. Lakini alifanya vile si kwa makusudio yake. Alifanya vile ni kwa makusudio tu ya Joy kutumia njia zote zile ambazo angeweza kumshawishi baba huyo na kufanya hivyo. Hivyo hali ilikuwa mbaya kwa mtindo huo. Baada ya kushawishiwa na Joy na kujikuta kwamba anatoa huduma ya kwanza kwa lengo la maradhi, kumbe ni tofauti kabisa na vile ambavyo yeye alikusudia. Basi baada ya hapo tena baba akawa analiendeleza lile goma kama ilivyo ada vile. Lakini inaonekana yule HB alipagawisha sana na Joy kwa sababu Joy alikuwa akijituma zaidi na kuonyesha uhalisia wake kwamba anampenda na mahaba kuliko ya mama yake. Basi siku moja wakati wapo kwenye shughuli zao hizo, Joy akaanza kumwambia baba yake, akamwambia, baba, nikuulize jambo moja, mimi na mama nani mkali? Baba akajikuta mdomo unaanza na kigugumizi na kumtaja Joyce bila kujali vile na kusema, da, we ni mara tano ya mama. Joy akamwambia, usijali baba, hii ni trailer tu, ila picha kamili nitakuonyesha siku moja. Yule mzee alipagawishwa sana yule baba na kusahau kabisa kwamba yule ni mwanaye wa kambo, na hivyo mkewe amesafiri kwenda huko kijijini. Basi zilizopita na ulipofika ule muda wa mkewe kurudi, mkewe alirudi kutoka kijijini akiwa na bidhaa alizopewa zawadi kutoka huko kijijini na kurudi nazo. Basi walifurahi wote kwa pamoja kwa kuwa amerudi, na walifurahi na kumuuliza habari za huko, basi akazielezea. Lakini baada ya hapo yule baba akawa anapenda sana kutoka na Joy, hasa kwenda supermarket na kununua vitu vya nyumbani. Siku moja alimwaga mke wake kumwambia kwamba nataka twende supermarket, na mkewe akamwambia hakuna shida, twende sote. Akamwambia hapana, wewe pumzika kwa kuwa umetoka safari muda si mrefu na siku nyingi haujapumzika, wacha tu nitoke na mwanangu hapa Joyce. Yule mama alikuwa hajui lolote lile linaloendelea kwa sababu alimwamini mwanaye na kumwamini yule mwanamume hawezi kufanya hicho ambacho kilichofanyika. Basi walipokwenda supermarket, yule bwana alimwaisha Fasta Joy katika hoteli moja hivi, na walikwenda huko walitumia kama nusu saa tu Kufanya jambo lao la haraka sana na kuchukua baadhi ya vitu dukani na kurudi navyo nyumbani. Yule mama hakuhisi chochote kile kwa sababu aliamini yule ni mumewe na yule ni mwanaye, na hawala hakujali chochote kilichokuwa kinaonekana pale. Alihisi tu ni mahaba ya mtoto na mama na baba yake wa kambo. Basi siku moja sasa ikawa hivyo hivyo, yule faza akamwambia mkewe atoke na Joy waende kununua mahitaji ya ndani, lakini alimwambia watapitia na benki ili kutoa pesa kwa ajili ya kununua umeme na mazagazaga mengine. Basi yule faza alitoka na Joyce na kwenda huko. Basi wakaenda kama kawaida ilivyo ada katika hoteli yao, wakafanya lao huko la kufanya. Walitumia takriban masaa 3 huko na baadaye kupitia benki na kurudi na pesa. Yule mama kama kawaida hajashtushwa na chochote kwa sababu kujua tu kwamba ni mwanaye na yule ni mumewe. Na Joy alibeba zawadi nzuri kumletea mama yake, hivyo mama yake alifurahi sana akamkumbatia Joyce. Sasa bwana, siku moja hivi waliaga tena kuelekea huko supermarket. Yule mama akawa amekwisha zoea kwamba ni desturi kuwa Joyce hutoka na baba yake na kwenda kununua bidhaa za kula huko supermarket, na wakati mwingine hutembea hata baadhi ya maeneo na hurudi kwa pamoja. Hivyo hakutilia shaka hata kidogo. Siku moja wakaingia kwenye hoteli moja hivi. Hoteli hiyo wafanyakazi wa hoteli hiyo, mmojawapo alikuwa anamjua mama yake na Joyce na mumewe huyo, na Joyce pia anamjua. Sasa alishtushwa sana, aliona Joyce ameshuka katika gari na baba yake wa kambo huyo akielekea gorofani katika chumba hiko. Yule jamaa alijificha na kutazama tu wanaelekea wapi. Akaona wameingia chumbani mule. Alijiuliza swali moja tu, yule Joyce ni baba yake wa kambo, kwa nini wameingia mule? Akashindwa kupata jibu. Lakini baadaye alivyofuatilia alijua kabisa kwamba wale watu walichukua dabo kama mtu na mpenzi wake na si mtu na baba yake. Kijana yule ilimuuma sana hali ile, kwa sababu anamjua Joyce kwamba yule ni baba yake wa kambo na mama yake Joyce anamfahamu huko walipokuwa wakiishi zamani na baba yake na Joyce kabla hawajaachana. Basi yule jamaa akapiga moyo konde, hakutaka kusema chochote kile ambacho kilichokuwa kikiendelea kwa sababu ilikuwa haimuhusu sana, lakini ilimuumiza. Basi baadaye, kila baada ya wiki aliona hivyo Joyce na yule baba yake wa kambo wakija mule hotelini. Hivyo hali ile alishindwa sana kuivumilia. Akatafuta namna na kutafuta namba ya mama Joyce. Kwa bahati nzuri alikutana na shoga yake mmoja alikuwa akiishi huko zamani kabla mama Joyce hajaachana na baba Joyce mzazi na kuolewa na huyo jamaa HD. Basi alipopata namba hiyo akabaki nayo. Siku moja walipokuja katika hoteli hiyo hiyo na chumba kile kile, walipoanza kuingia tu, basi yule jamaa alimpigia mama yake na Joyce na kumpa taarifa kwamba, hakumwambia kwamba mume wako ameingia na mwanao, hapana. Alimwambia mume wako nimemwona ameingia hotelini na mwanamke mmoja hivi bonge mnene. Yule akamwambia hapana, mume wangu amekwenda supermarket na mwanaye Joyce. Akamwambia ni kweli unachokisema, lakini njoo umuone, huenda Joyce ameachwa supermarket na amechukuliwa mwanamke mwingine na kuingia naye huku. Yule mama Joyce akasema da, ngoja niende kwamba, lakini lengo lake alipokuwa anakwenda kule hakuwaza kabisa kwamba tukio hilo linafanywa na Joyce na baba yake.
Alihisi tu labda baba yake amempaki Joyce somewhere na kumchukua mwanamke mwingine. Basi alikodi bajaji fasta pale ikamfikisha mpaka eneo la tukio, na alibeba kisu kwa kweli. Basi alikificha kile kisu. Basi yule jamaa alimwonyesha ule mlango, akaenda kugonga, lakini fikra zake zilikuwa ni mtu mwingine tofauti na Joyce. Basi mara tu alipofungua mlango yule mwanamume akashtuka ghafla na kumwona mkewe, na mkewe akasukuma mlango huo na kuvamia katika kitanda ambacho Joyce alikuwa amelala. Basi yeye alifika moja kwa moja na kuchoma kisu cha kifuani. Kisu kiliingia vizuri tu na Joyce akatokwa damu nyingi na kukata roho hapo hapo. Lakini yule mama alichanganyikiwa, aligundua baada ya kile kisu tayari kimeshachoma kuwa kwamba huyu ni Joyce na si mwanamke mwingine yeyote. Alisikitika sana kwa kumuua mwanaye, lakini haikuwa haina jinsi tena, kwa sababu ni maamuzi yaliyotolewa na mapenzi na mahaba ndani ya moyo wake. Basi wakachukuliana pale na askari wakakamatana. Mwenye hoteli akapigiwa simu kwamba kuna kifo kimetokea katika hoteli yako. Mambo yakaenda hivyo, na wakachukuliwa pale na askari mpaka polisi. Maelezo yakatolewa kama kilichotokea na kilivyokuwa pale awali. Sasa yule mzee, yani yule mume wa mama Joyce, amehukumiwa kifungo cha kushiriki kuua kusababisha kifo miaka 30, na yule mamake na Joyce amepewa kifungo tena cha kuua mwanaye mzazi. Hivyo ilivuma sana kwamba mama amuua binti yake kwa kosa la kutembea na baba yake wa kambo. Hiyo ndio ilikuwa habari ya mjini ya Joyce na mama yake na baba yake wa kambo ambaye Handsome. Tunajifunza nini hapa kwa wasichana au kwa mama ambao mmezaa watoto wa kike? Muwe makini sana sana, kwani mtoto ambaye wa kike mwenye umri wa kuvutia na mzuri, basi usimchanganye sana, usimwache karibu sana na mume wako ambaye si baba yake mzazi, kwa sababu ibilisi wanapokaa watu wawili, mwanamke na mwanamume, watatu wao huwa ni ibilisi. Hivyo ibilisi ana nguvu kubwa ya kushawishi mpaka jambo likafanyika, alafu mwishowe kila mtu hulalamika kwa hasara iliyotokea. Kama tunavyoona simulizi hii, yule mama yuko jela, yule baba yuko jela, lakini pia walimkosa mtoto wao kwa kumchoma kisu. Hivyo hii ni funzo kubwa kwetu na kutuonyesha kwamba tuwe makini juu ya kuwaweka watoto wetu waliotimia barehe wakubwa na kuwaweka karibu na waume zetu ambao si baba zao wazazi, kwani hali hii inakuwa ni ngumu sana, hasa kwa watoto wa kisasa ambao hutamanisha na wepesi sana kuonyesha vishawishi. Mtunzi ni mimi wa simulizi hii nijulikanaye kwa jina la Mr. Mengi aka Kisiki. Lakini nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozi-upload. Na usisahau jambo moja, usisahau kudondosha comment juu ya simulizi zangu ambazo nazisimulia, kitu gani unajifunza. Sina mengi zaidi ya kukushukuru, asante sana kwa kunisikiliza, lakini la muhimu usisahau kusubscribe. Asante sana.